Hello wapendwa, habari. Leo tunakwenda tena kujifunza kitu kingine. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka Bantu style. Katika usukaji huu wa Bantu style leo sisi tutapenda kufanya partition zetu kwa kutumia nywele hiyo ambayo unaiona hapo. Tutasuka vimbinjuo vidogo vidogo, hivyo ndio ambavyo tutakuwa tunafanyia partition kwenye nywele zetu. Kama mnavyoona, utadesign vile unavyotaka style yako. Unaweza ukakata style vichwa nani ya kawaida, style za kawaida, shape za kawaida, ama ukafanya kama sisi tulivyofanya. Sisi tumefanya partition zetu tumezigawa hivyo, na utagawa kwa shape ambayo utaipenda ili kuleta tu muonekano mzuri katika kichwa. Kama mnavyoona, tutasuka mbinjuo kulingana na vile ambavyo utapenda kukata. Kumbuka nywele yetu tutakwenda kuisuka leo ni Bantu style. Naomba tuwe pamoja tuangalie video yetu jinsi nywele yetu inavyosukwa. Nafikiri mnaona vizuri. Yes. Tunakata, unaweza ukakata vile hii mistari utakuwa unapitisha mule ambako umefanya partition, ambako zinagawanyikia nywele zako, ndiko ambako utakuwa unapitisha. Kwa itakuwa mingapi inategemea na wewe utakata mistari nani shape ya nywele ngapi. Kwa zile nywele zitakuwa zinagawanyishwa na hii mistari ambayo tunapitisha nywele ya mbinjuo kama unavyoona hapo. Kwa baada ya kupitisha mbinjuo zitakuwa zimebaki zile box ndio ambazo tutakusuka sasa nywele yako ya Bantu style. Kitu ambacho tutatumia leo, vifaa vyetu ni rasta tu ya kawaida. Bantu style tutaisuka kwa njia ya rasta na tutaisuka kuanzia chini, alafu baadaye tutazungusha. Kwa labda kwa wale ambao wasiojua, Bantu style inafanania kama hivyo. Ukishamaliza kusuka pale, utakwenda kusuka nywele ya kitunguu cha njia tatu ambacho utaanzia chini kabisa ya nywele kama mnavyoona hapo. Nafikiri sasa zile partition zetu unaziona vizuri ambazo tulisuka za mbinjuo. Yes, baada ya hapo ukasukwa mabutu ya njia tatu kama unavyoona. Hatua utakayokwenda kufuata hapo ni kuzianza kuzizungusha hizo bantu zetu, then tutakwenda kuzishonea na uzi ili kuleta ule muonekano wa kiasili ambao tunauhitaji. Yes, tuwe pamoja tuangalie. Yes, now sasa nafikiri utakuwa umetuelewa nini ambacho tulikuwa tunamaanisha. Sasa tunaenda katika zoezi hilo hapo, kama mnavyoona zinazungushwa, utazungusha kwa style ile ambayo utapenda. Baada ya kumaliza utashonea na uzi. Utatumia uzi ule ule ambao tunatumia kusukia dread ama uzi wowote ule, hata ule mwembamba wa kufumia nguo, ili mradi tu uwe mweusi, utashonea. Na tunashonea ili kusapoti bantu zetu zisifunguke, kwamba mtu atakapokwenda kukaa nazo zisije zikamsumbua kuleta athari ya kufunguka. Kwa baada ya hapo utazungusha mpaka utakapopata kile kilaundi chako vizuri. Baada ya hapo utazizungusha, utashonea na uzi ili kuzipa uimara. Yes, kama mnavyoona hizi nyingine tayari zilikuwa tayari zimeshasukwa na zimeshonewa. Jamani, ni nywele nzuri, simple na ya haraka. Inatumia muda mfupi, haichukui muda mrefu na inaleta muonekano mzuri na inapendeza kweli kweli. Yes, kama mnavyoona sasa zoezi linaloendelea ni kushonea nywele yetu. Msisahau pia anayesuka hapo ni mwanafunzi wetu kutoka Face Makeup. Kwa mtu ambaye atapenda kuhitaji darasa, tunapatikana Tegeta, Tanzania. Ada ya mafunzo ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza ususi wa aina zote, utajifunza kufanya makeup aina zote, pia utajifunza kufunga maremba aina zote na kubana staili za nywele aina zote. Tunapatikana Tegeta, Tanzania. Ada ni 300,000 na ukipenda inalipwa kwa awamu mbili. Kwa wale ambao utapenda kulipa kwa awamu ni awamu mbili. Unapoanza utalipia 200,000, baada ya mwezi mmoja utamalizia shilingi 100,000. Mafunzo yetu ni mazuri, kila kitu tunakufundisha kwa vitendo na tunaahidi kwamba utakapoingia utatoka na ujuzi wa kila kitu. Tunasisitiza jamani, kozi ni gharama nafuu sana kulinganisha na kile ambacho unakwenda kukipata. Na kama pia yupo mtu ambaye atahitaji ususi peke yake, gharama ni 200,000 kwa muda wa miezi 2. Utafundishwa ususi, kuseti, kuosha, Kusuka mitindo yote, kushonea kila kitu. Pia makeup ni 150,000 kwa mwezi mmoja na nusu. Yes, kama mnavyoona, hiyo ndio ilikuwa ni final look ya mrembo wetu hapo. Amesukwa na mwanafunzi mwenzie kutoka Face Makeup, na kama unavyoona walijaribu kufanya traditional makeup usoni ili kuleta uhalisia na ile taste ya traditional kabisa, sababu nywele zetu bantu mara nyingi zinapendeza kwenye uhalisia wa kiasili. Kwa hiyo tukajaribu kufanya kitu hapo na alipendeza mrembo wetu kama unavyomuona, alikuwa amesuka nywele zetu za bantu na akawa amefanya traditional makeup usoni, alipendeza kwa kweli. Jamani, nafikiri kwa leo tutakuwa tumewapa kitu ambacho ungependa kujiendeleza katika ujuzi wako, na pia msisite kama yote atakuwa na chochote ambacho amejaribu, tutumie kupitia namba yetu ya WhatsApp 0673232339. Bye.